Leo tutaendelea pointi ya pili kati ya mambo ya kufanya ili kujua huu au jambo lolote ambalo linafanyika linatokana na shetani au ni ushawishi wa adui. Jambo jingine namba 2, usiruhusu adui akuhubirie. Usiruhusu adui akuhubirie au usitoe nafasi ya kumsikiliza shetani kulingana na kiwango chako. Hili ni jambo la pili la kuzingatia. Unatakiwa usimruhusu adui shetani akuhubirie au usiruhusu kumsikiliza shetani kulingana na kiwango chako. Usiruhusu kumsikiliza. Watu wengi au Wakristo wengi leo hii wanajiona au wamefika mahali wanaona kwamba wao wana uwezo mkubwa, wanaweza kusikiliza kila kitu na kithiathiri maisha yao. Wanaweza wakasikia kila jambo na lisilete madhara katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi unakuta wanatoa nafasi ya adui au wanatoa nafasi kwa adui, wanaanza kumsikiliza. Unajiuliza, wanatoa nafasi kwa adui kumsikiliza kwa namna gani? Leo hii Mkristo anajiona ya kwamba ana uwezo mkubwa, anaweza akaketi barazani pa watu wenye mizaha na asipate madhara yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mlokole anajiona ya kwamba ana uwezo mkubwa, anaweza akakaa katikati ya makahaba na asipate madhara. Lakini pia ninaweza nikakumbusha tu habari ya mtu mmoja anaitwa Elia. Kipindi ameenda kule, alafu ghafla upepo ukashuka, sijui moto, tetemeko, vyote hivyo vilikuja, lakini ndani yake hakukuwa na nini? Hakukuwa na Mungu, wala hakukuwa na mpango wa Mungu katika yote ambayo yalitokea. Kwa hiyo shetani na yeye anaweza akaja na miujiza, anakuja na vitu vya msingi, michongo, Waswahili wanasema michongo. Anakuja na madili ya muhimu sana ambayo ukiyatazama na kuiangalia unasema ya, nikiyafanikisha haya madili miaka miwili mitatu mimi ni tajiri. Anakuja na ajenda za namna hiyo kukushawishi kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa namna ambavyo Wakristo wengi wanampa adui nafasi au wanampa adui nafasi ya kumsikiliza. Ikifika kiwango wewe mwana wa Mungu unatembea na kahaba au mnatembea njia moja na kahaba na mnaelewana vizuri, mnaelewana vizuri, vinaiva. Ujue kuna tatizo hapo. Kuna tatizo. Sina maana kwamba usisalimiane na kahaba. Sina maana ya kwamba usimhubirie kahaba habari njema. Ila kuna nafasi ambao Wakristo wengi wameizidisha, wametoa nafasi kubwa sana kwa adui kupitia wale wakijiona ya kwamba wako vizuri. Na ukumbuke Biblia inatuambia kwamba tusiketi barazani pa wenye mizaha. Ninaweza nikatoa ushuhuda mmoja wa kwangu mimi mwenyewe. Kuna kipindi fulani kama miaka mitatu au miwili iliyopita, nikasema ya kwamba mimi naweza nikakaa mazingira yoyote na nisigeuzwe na mazingira au tabia yangu isibadilishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikakaa kwenye mazingira yoyote na nisibadilike. Kama nilikuwa nampenda Mungu au nilikuwa natumika kwa kiwango kikubwa, Na Mungu anaonekana, ninaweza nikakaa sehemu yoyote na ikawa hivyo. Nilijiambia hivyo, naliona niko sahihi, nikajiona niko sawa kabisa, wala hamna shida. Nimekaa mahali pale mwaka mzima. Wakati huo ni kweli watu wa eneo hilo wananiona mimi niko vizuri, wananiona nina uwezo mkubwa, wananiona ni kijana wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wale unakuta wamezoeana, binti na kijana kukumbatiana, kufanyeje, ni kawaida. Sijui kama tunaelewana. Unakuta kuna vituko vingine vinaendelea kwa vijana wenzangu, lakini mimi sifanyi, lakini mimi niko pamoja nao. Imefika mahali sasa nimetoka eneo hilo nikaenda sehemu nyingine. Nilipoenda sehemu nyingine ndio nikaja nikagundua ya kwamba kumbe nimepigwa gepu kubwa sana. Kuna kiwango kiroho kimeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Yaani nimefika eneo nikajiona sio kitu, si lolote kabisa. Wakati huko nilikuwa naonekana na watu wananiona kwamba mimi ni mtu fulani. Lakini nilipoenda eneo lile, nikaona nimedumaa kiroho. Nimedumaa kiroho kwa kiwango kikubwa. Na ndipo niliposhtuka nikasema, aha, kumbe nilikosea namna nilivyowaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikosea namna nilivyowaza, au nilikosea kuangalia kwamba nikiwa na Mungu basi ninaweza nikafanya ninaweza nikakaa mazingira yote. Mwana wa Mungu hauwezi ukakaa mazingira yote hata kama wewe na nguvu za Mungu kiasi gani. Kama utakaa sehemu, lazima kuwe na mambo mawili: kubadilisha au kubadilishwa. Roho Mtakatifu akanifundisha kitu. Ananiambia kwamba unapotembea na watu ambao hawako sawa au wako kinyume na imani yako, hakikisha uwe na uhakika ya kwamba una uwezo wa kuwabadilisha wao kufuata imani yako. Kama hauna uwezo wa kuwabadilisha, achana nao, kimbia katikati yao, usikae pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Usimpe nafasi adui ya kumsikiliza kwa kukimbia ama kutoambatana na watu ambao hauna uwezo wa kuwabadilisha wakafuata misingi ya Kristo. Hauna uwezo wa kubadilisha wakafuata njia za Mungu. Usikae pamoja nao, kimbia, achana nao. It's okay kama una uwezo au una uhakika ya kwamba nikikaa na hao watu wana uwezo wa kubadilika wakamfuata Kristo, ni sawa. Unaweza ukaenda nao kwa hekima ambayo Mungu amekupa, lakini kama unaona kabisa nguvu yako na uwezo wako hauwezi kuwabadilisha hao watu, achana nao, kaa mbali nao, usiwafate. Itakusaidia mwana wa Mungu. Utaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura 4:27 ambayo inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Neno la Mungu linapotuambia kwamba tusimpe ibilisi nafasi, ujue kuna jambo aliliona. Kuna kitu kinafahamika ya kwamba adui kumpa nafasi hachezeagi nafasi yule. Yule jamaa achezee nafasi. Akipewa nafasi anaitumia kweli kweli. Hauelewi. Hebu soma Ufunuo 12:12. Nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao, maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Yohana amepewa ufunuo akiwaambia kanisa kwamba nyinyi furahini tu, furahini tu, lakini mkae mkijua ya kwamba adui yuko katika ulimwengu huu mnaokaa, na tayari anajua ya kwamba muda wake ni mchache wa kukaa hapa. Anafahamu muda wake wa kukaa mahali hapa ni mchache sana.